Wa Ta'ala, na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kweli sisi Waislamu tunatakiwa tukumbushane kila siku, tukumbushane, kwa sababu nyoyo zina kawaida ya kughafilika, na mwanadamu hakuitwa insan katika lugha ya Kiarabu illa bikathrati nisyani, ila kwa sababu ya wingi wake wa kusahau sahau. Mwanadamu anaitwa insan, ma summiya al-insanu insanan illa binisyani, mwanadamu hakuitwa insan ila kwa sababu ya kusahau. Basi vitu vyote sahau, usimsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sahau kila kitu, lakini usimsahau aliyekuumba. Ndio maana Mwenyezi Mungu anatuasa, anatuambia wala takunu kalladhina nasu Allah fa ansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. Wala takunu kalladhina nasu Allah, wala msiwe kama wale waliomsahau Mwenyezi Mungu. Waliomsahau Mwenyezi Mungu ni Mayahudi na Manasara. Fa ansahum anfusahum, naye Mwenyezi Mungu akazisahaulisha kabisa nafsi zao, wakawa wanazidi kubobea katika makosa. Ulaika humul fasiqun, hao ndio wachafuzi, waharibifu wa mazingira. Mtu akimsahau Mwenyezi Mungu, shekhe, anaweza kufanya lolote lile. Kwa hiyo tunatakiwa tusimsahau Mwenyezi Mungu, na ndio maana tukaambiwa tukumbushane. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu, wadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbusha ewe Mtume Muhammad, hakika ewe ukumbusho utawafaa wanaoamini. Sio kila mtu utamfaa ukumbusho, bali wanaoamini utawafaa ukumbusho. Na walillahi alhamdu, sisi tuliokuwemo humu msikitini, kuanzia wale waliotoka na sisi tuliobaki, sote Mwenyezi Mungu atuandike katika waumini wa kweli. Ndugu zangu, walillahi alhamdu, niliitwa katika msikiti huu nikaja, halafu nikawaaga Waislamu wa msikiti huu kwamba nilikuwa naelekea Baitullahi alharam, kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu tukufu iliyoko Makka, na kisha nikazuru nyumba, msikiti wa Mtume, msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, na yeye mwenyewe kalala hapo hapo, na ukienda wewe utahisi kabisa kama yupo tu, wewe utahisi kalala tu, yani itakujia hivyo. Hapa mwenyewe yupo kapumzika. Sallu ala nabi. Walillahi alhamdu. Na hiyo ni moja katika nguzo za Uislamu. Na pia kuna ibra kubwa, kuna mazingatio makubwa, kunazidisha imani. Kisha unaona vitu mbalimbali ulivyovisoma katika vitabu. Tumesoma sisi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliteremkiwa na Jibril akiwa katika gharu Hira, pango la Hira liko pembeni kidogo ya mji mtukufu wa Makka, lakini kwa sasa limekuwa karibu kabisa pango hilo au mlima huo na Makka.
Sababu ya kupanuka kwa sayansi na teknolojia, lakini kwa zamani ilikuwa mbali kidogo, na ukifika utahisi kabisa hapa ni mahala si pa kawaida, mahala ambapo anakaa Bwana Mtume Muhammad, anapumzika hapo, kuwakimbia wale Makuraishi, maudhi yao yamezidi, anakuja kupumzika pale. Mwenyezi Mungu sasa anamletea Sayyiduna Jibril, anatoka mbio pale mpaka kule Ajun alikozikwa Bibi Khadija bintu Khuwailid. Si jambo la mchezo. Watukufu wa Islam, hiyo sio mada yetu. Mada yetu tunatakiwa sisi Waislamu tukumbushane, lakini ukumbusho pia una asalibu, ukumbusho una njia zake. Ndiyo maana Waarabu wakasema an-nasihatu inda mala'in fadhiha, kumnasihi mtu mbele ya kundi la watu ni kumfedhehesha. Natakiwa ukumbusho itumike na busara pia, ndani yake kuna ibra. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa msikitini na maswahaba, kaja bedui anajisaidia haja ndogo hapo hapo msikitini, kwa jeuri tu, anataka kujua watafanya nini. Kuna vidume mle vikachomoa mapanga vinataka kummaliza. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia, pole pole, subirini, msimue, msimdhuru, mwacheni. Alafu baadaye akawaelekeza kwa nini aliwazuia wasimdhuru. Maelekezo yake akasema kwamba huyu mungemtisha angeuzuia kwa nguvu ule mkojo, angedhurika, au mngemkimbiza angekimbia, angetapakaza mkojo msikiti mzima. Lakini kwa sababu kajisaidia pale tu, basi mtasafisha tu pale ile najisi, walillahi alhamdu, mnaendelea kumwabudu Mwenyezi Mungu. Na mtu akifanyiwa wema lazima apate ibra, lazima apate mazingatio. Hata kama sio yeye kuzingatia, watazingatia waliosikia. Nyoyo zimeumbiwa kumpenda mtu mwenye kuzifanyia wema. Ukimfanyia wema mtu lazima atakupenda, hata kama sio yeye kukupenda, watakupenda waliosikia. Sallu ala nabi. Watukufu wa Islam, tunatakiwa tukumbushane mara kwa mara, kwa sababu nyoyo zina kawaida ya kughafilika, na ndiyo Mtume akasema innal quluba latasdau kama yasdau lhadid, hakika ya nyoyo zina kawaida ya kuingia kutu kama chuma kinavyoingia kutu ardhini. Masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, fahal lidhalika min jala'in ya Rasulallah, basi je, kutu hizi zinazoingia katika nyoyo za watu zinaweza kuondoka, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala naam, Mtume akasema ndio. Dhikrullah wa tilawatul Quran, dawa ya kusafisha nyoyo ni kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'an. Kusoma kwa namna yoyote. Ukisoma hivi hivi tu bila tafsiri yake, hujui chochote, pia moyo wako unasafishwa. Ukisoma kwa kujua au kwa kujifunza, pia unasafishwa. Kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na tunatakiwa tukumbushane kwa kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watukufu wa Islamu, sisi Hatuwezi kufika katika nafasi za uchamungu mpaka tuzingatie mambo manne. Mpaka tuzingatie mambo mengapi Uislamu? Manne. Jambo la kwanza, alkhawfu min aljalil, unatakiwa umwogope Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu, watukufu wa Islamu, sio kutetemeka mbele za watu na ukalia ukapiga makelele unamwogopa Mungu, sio hivyo. Kumwogopa Mwenyezi Mungu imtithalu alawamiri wajtinabu nawahi, ni kufata amri za Mwenyezi Mungu na kuacha yale yote aliyoyakataza. Huko ndiko kumwogopa Mwenyezi Mungu, sio kupiga kelele. Umeona watu wamejaa ndio wanajifanya unaulizwa nini? Mungu anatisha, namwogopa. Si kweli. Unaweza kufanya hivyo, kumbe usiku wewe unageuka vingine. Kabisa. Hiyo nazungumzia tu, lakini hapa msikitini hakuna mtu hata mmoja wa namna hiyo. Naam. Kabisa. Mbona mmoja alituhadithia, anasema kuna muadhini mmoja Zanzibar. Bwana kaamka mapema sana, kenda msikitini. Sasa kakaa nje, manake watu hawajawa wengi msikitini. Kakaa nje, mara anakuta jibwa linakuja, mbwa mkubwa anafika hivi, mbwa mkubwa. Akastaajabu, mbwa huyu katoka wapi wa namna hii? Limekuja lile jibwa jeusi likaja mpaka karibu ya mlango wa msikiti, halafu likasimama likaelekea kibla, likajitikisa. Mara anatokea yule yule mwadhini, sio mbwa tena. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Anaingia ndani mle, anakwenda kuadhini. Yule bwana kastahimili, kashindwa. Baada ya swala yule bwana kashindwa kustahimili, kasimama akasema, ndugu Waislamu, tusimcheze shere Mwenyezi Mungu, itakuwa tunajicheza shere sisi wenyewe. Kuna watu humu wanajigeuza mbwa. Mimi nimeshuhudia kwa macho yangu. Akahadithia kama alivyoona na akamtaja huyu hapa. Sallu ala nabi. Watu wakapata ibra. Sasa sio hayo tu, watu wamefanya mengi, lakini watukufu wa Islam, ukitaka uwe mcha Mungu, kwanza alkhawfu min aljalil, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu. Na kumwogopa Mungu kama tulivyoeleza, sio kutafuta sifa kwa watu. Pili, waridha bilqalil, na kuridhia kwa kichache unachopata. Yani kama ni riziki ile chache anayokugaia mwenye Mola wako, basi unatosheka nayo na kuridhika nayo, unakuwa si mwenye kulalamika. Maana mitihani ipo. Mungu anaweza kukupa mitihani wewe, hata kama ukiwa imamu wa msikiti, hata kama ukiwa shekhe wa mtaa au mkoa au wilaya, Mungu anaweza kuja kukupa mtihani. Kampa mtihani mtukufu wa daraja, kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad. Hata yule sahibu al-Barzanji kaandika, anasema wayasibu ala batnihi alhajara min aljui waqad utiya mafatiha alkhazaini alardhiya. Alikuwa anafungia tumbo, anafungia jiwe tumboni kwake kutafuta uzito, maana mtu akiwa na njaa anakuwa mwepesi katika kutembea, anaweza kuanguka. Anafungia jiwe Mtume tumboni kwa ajili ya kutafuta uzito. Waqad utiya mafatiha alkhazaini alardhiya, hali ya kuwa keshapewa funguo za hazina za ardhini. Mwenyezi Mungu anaweza kumwelekeza tu, kwambia hao watu wako wachimbe hapo, utapata dhahabu hapo. Na akakwambia ni chimbeni hapa iko, na mkichimba mnaikuta.
Mjumbe wa Mungu, lakini anakaa na njaa mpaka anafungia jiwe tumboni. Wewe huoni kama hiyo ni darsa, Sheikh? Bwana mkubwa kama huyo kweli akae na njaa? Ile ni darsa kwetu sisi kwamba hata ukiwa kiongozi saa nyingine Mungu anaweza kukupa mtihani. Wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman, wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan. Wa amma al-insan, ama mwanadamu, idha mabtalahu rabbuhu, Mola wake anapompa majaribu, mitihani, fa akramahu wa na'ama, akamkirimu na kumneemesha, fayaqulu rabbi akraman, jamani, mimi mwenzenu kidogo afadhali, Mola wangu kanineemesha, lakini ashughuliki kufanya ibada tena. Wengine wamefikia kusema nyota njema huonekana alfajiri. Maadamu hapa duniani niko vizuri na huko tunakokwenda hivyo hivyo, bila kufanya ibada. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Katika sura ya 18, Suratul Kahfi, tunatajiwa kiswa kwamba watu wawili marafiki, mmoja maskini, mmoja kaneemeshwa. Wadrib lahum mathala rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafnahuma binakhlin wa ja'alna bainahuma zar'a kilta aljannataini atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'a wa fajjarna khilalahuma nahara wa kana lahu thamar faqala li sahibihi wa huwa yuhawiruhu ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu sa'ata qa'ima wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khayran minha munqalaba. Wadrib lahum mathala ar-rajulain, anaamrishwa Bwana Mtume Muhammad wapigie mfano umati wako wa watu wawili. Ja'alna li ahadihima jannatayn, katika wawili wale mmoja wao tulimpa mabustani mawili, mashamba makubwa. Mfano wake kama kutoka hapa na Kibiti, shamba moja tu, na shamba jingine kama kutoka hapa na Moshi au Arusha. Unafikiri mchezo? Min anabin, shamba la mizabibu shekhi. Wahafafnahuma binakhlin, na tukazungushia katika mabustani hayo mitende. Wajaalna bainahuma zar'a, na mimea mingine tukaweka humo katika shamba lake. Kilta aljannataini atat ukulaha, mashamba yote mawili yalikuwa yanatoa mazao yake kama desturi. Kama kila mwaka anapata gunia 1000, basi hakuna kupungua. Walam tadhlim minhu shay'a, hayakuleta upungufu wowote yale mashamba. Kila mwaka magunia 100,000, 100,000 tu, hakuna kusema sasa hivi 50,000, hapana. Yakawa yanaleta mazao kama desturi, kama kawaida kila mwaka. Wafajjarna khilalahuma nahara, na tukazungushia mle pembezoni mwake mito. Yani ina maana hata kama mvua haijanyesha, anachukua tu maji anamwagilia mabustani yake. Kuna mito mle mle imepita. Wakana lahu thamar, na alikuwa na mali nyingine zidi ya hayo mashamba, na mali nyingine nyingi tu anazo. Faqala li sahibihi wa huwa yuhawiru, akamwambia yule rafiki yake aliyokuwa hana kitu yule, hali ya kuwa anajigamba sasa na kujivuna. Maana desturi ya mtu akiwa na neema lazima ajigambe na ajivune, japokuwa sio wote, lakini wengi wao wako hivyo. Akiwa hana kitu anakuwa mpole, akineemeshwa tu balaa limeingia, akaanza kujigamba yule bwana.
Akamwambia, ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nakushinda wewe kwa mali nyingi na kwa wingi wa wafuasi. Mi sio yule Abedi wa zamani. Mi Abedi mwingine hivi sasa, na wingi wa wafuasi na watu wananisikiliza. Nikisema mkamateni huyo, watakukamata shekhe. Kwa hiyo ukija hapa ujue umekuja kwa mtu ambaye si wa kawaida, yule unayemfahamu. Ana aktharu minka malan wa a'azzu nafara, mimi nimekuzidi, nimekushinda kwa mali na kwa wingi wa wafuasi. Basi Allah anasema wadakhala jannatahu wa huwa dhalimun li nafsihi, akaingia shambani mwake hali ya kuwa keshaidhulumu nafsi yake, kesha muasi Mola wake kwa kutamka vile tu, kesha muudhi Mwenyezi Mungu. Basi alipoingia hakuleta istighfari, kazidisha balaa. Qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada, akasema mali hizi sidhani kama zitaisha, labda nitamalizika mimi, hizi zipo tu. Akaongeza balaa kubwa zaidi, akasema wama adhunnu saata qaima, wala sidhani kama hicho kiyama kitasimama. Akamalizia kabisa ukafiri wake akasema wala idh rudidtu ila rabbi, na kama kweli nitarudishwa kwa Mola wangu uko akhera kunakosemwa au kunakosemekana, la ajidanna khairan minha munqalaba, nitazikuta kheri kuliko hizi zinaningoja hapa. Nimepataje huko nitakosa vipi? Nyota njema huonekana alfajiri. Kwa kuwa hapa Allah kanipa, na huko atanipa tu, hata kama nisiposhughulika na ibada. Wa amma al-insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman. Kawaida ya mwanadamu anapokirimiwa na kuneemeshwa na Mwenyezi Mungu anajigamba na kujisifu, sisi kidogo alhamdulillah tuna neema. Anajifanya anashukuru, kumbe kwa unafiki. Lakini watukufu wa Islamu, hebu tusikilize huyu rafiki yake alimjibu nini. Qala lahu sahibu, yule rafiki yake alistahimili, akaona huyu tena anafurtu ada, yani anapita kiwango, anapita kawaida ilivyo, anazidi tena huyu. Akamwambia, akafarta billadhi khalaqaka min turabi, hivi leo umefikia kumkufuru aliyekuumba kwa udongo, kwa mchanga. Anakusudia baba yetu Adam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam. Baba yetu Adam ndiye aliyeumbwa kwa mchanga au udongo. Akafarta billadhi khalaqaka min turabin, hivi ndugu yangu unamkufuru yule aliyekuumba kwa mchanga, aliyemuumba baba yako Adam kwa mchanga au udongo. Thumma min nutfatin, kisha akabadilisha maumbile wengine katika watoto wa Adam akawaumba kwa matone ya mbegu ya uzazi. Thumma sawaka rajula, kisha akakukamilisha akakusawazisha mtu kamili. Unakuja mbele za watu, watu wanajua bwana fulani kafika. Huyo ndo unamkataa aliyekufanya hivyo. Lakina huwa Allahu rabbi, lakini mimi bado niko pale pale, nimemwegemea yeye Mwenyezi Mungu ndo Mola wangu. Wala ushriku bi rabbi ahada, na wala simshirikishi Mola wangu na chochote kile. Wewe mimi nimekuacha kama ulivyo, endelea tu, lakini mimi huko sifiki. Walaula idh dakhalta jannataka qulta ma shaa Allah, afadhali ungeingia katika bustani lako hilo ukasema ma shaa Allah, yani kanitakia Mungu mimi niwe hivi. Hizi neema zimetoka kwa nani? Kwa Allah.
Allah ndo kanitakia mimi neema hizi niwe hivi, kataka yeye Mungu. La quwwata illa billah, hakuna nguvu zozote za kuweza kumbadilisha mtu kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali illa billah, isipokuwa nguvu zote zinatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Sheikh, in tarani ana aqalla minka malan wa walada, kama unaniona mimi ni mchache wa mali na watoto kuliko wewe, faasa rabbi an yu'tiyani khairan min jannatik, huenda Mola wangu akanipa kheri kubwa zaidi kuliko hayo mabustani yako unayojivunia. Wa yursila alaiha husbanan min as-samaa, na anaweza kuleta mapigo ya radi kutoka mbinguni. Fatusbiha saidan zalaqa, alafu ardhi ikawa tupu, udongo mtupu, hakuna mmea hata mmoja. Mungu anaweza kufanya hivyo. Au yusbiha mauha ghaura, au maji yake hayo yaliyomo humo kwenye mito anaweza kuyadidimiza ardhini yakapotea, mkakosa maji. Falan tastatia lahu talaba, yani vile alivyotamka, yani kama alimroga. Unajua mtu akiwa mcha Mungu anajibiwa dua, anazungumza kwa uchungu yule, yani kama vile anamwambia Mungu, hebu muonyeshe huyu, labda anaweza kupata ibra. Basi ndio ilikuwa vile vile Sheikh. Wa uhita bithamari fa asbaha yuqallibu kaffaihi ala ma anfaqa fiha wa hiya khawiyatun ala urushiha wa yaqulu ya laitani lam ushrik bi rabbi ahada wa lam takun lahu fi'atun yansurunahu min duni llahi wa ma kana muntasira. Wa uhita bithamari, yakaangamizwa mabustani yake, akazungukwa yule, akadidimizwa, yani mali zake zote zikaangamizwa. Mapigo ya radi aliyoyasema yule rafiki yake yalikuja yakateketeza kila kitu Sheikh, yakabaki mabua tu. Ikawa sasa anageuza geuza viganja vyake vya mikono kwa ile hasara aliyoifanya kwa miaka mingi iliyopita kuunda yale mashamba, lakini yamekuja kumalizwa kwa siku moja Sheikh. Akawa anasema afadhali nisingalimshirikisha Mola wangu. Walam takun lahu fi'atun, wala halikupatikana kundi lolote katika yale makundi aliyojigamba kwa yule rafiki yake, anaambia mimi na watu, hawakutokea hata mmoja wa kuweza yansurunahu min dunillah, wa kuweza kuja kumwokoa au kumnusuru kinyume cha Mwenyezi Mungu. Wama kana muntasira, wala yeye mwenyewe hakuwa mwenye kujinusuru. Sheikh, jeuri tu hii, hatuna lolote sisi. Mungu akitutaka sisi. Kuna sahibi yangu mmoja alikuwa anasema, ananitolea mfano, anasema Mungu kwetu sisi kama unavyoona switch ya taa, yani akitaka uwe hai ndo anawasha, akitaka kukurudisha akhera anazima. Kazi ya mara moja tu. Kulikuwa na watu shekhe, mijitu mikubwa, ina nguvu, ina uwezo, ina mali. Mungu aliyateketeza tu mijitu mikubwa. Wanafikiri watu wa zamani walikuwa kama sisi, vijitu vidogo vidogo, watu wakubwa. Tena kama watakuja hapa watu wa zama za Nabiullahi Suleiman Ibnu Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, yule mtume ambaye Mungu alimpa cheo cha ufalme. Kama atakuja hapa mtu wa zama zile, si tutachanganyikiwa, na yeye atachanganyikiwa akimwona mtu eti huyu hapa ndo babu ana ndevu nyeupe, atashangaa sasa, kijitu hiki ndio babu, maana hata urefu wa kidole hujafika. Annamlatu fi ahdi Suleiman kanat qadra dhi'bi tuluha wa irduha. Huyu sisimizi tu zama za Nabii Suleiman, sisimizi wa zama za Nabiullahi Suleiman, ukubwa wake ni kama mbwa mwitu. Tuluha wa irduha, upana wake na urefu wake. Angalieni katika Qasasul Anbiya ya Imam Abi Fida Ismail ibn Kathir. Sisimizi shekhe, kama mbwa mwitu. Hebu lete picha ilo jitu likoje.
Ikiwa sisimizi kama mbwa mwitu, na yeye anamwona huyo sisimizi kama tunavyoona si hawa kwetu. Unafikiri mchezo? Ilikuwepo mijitu hapa ikafanya vurugu, lakini zimebaki historia zao. Watukufu wa Islam, tukumbushane siku zote mambo mbalimbali yanayoweza kutufanya tupate nusura duniani na akhera. Lazima tukumbushane, na ukikumbushwa, hata kama yule mkumbushaji labda kateleza akakukumbusha katika utaratibu usiokubalika, stahimili tu. Mimi siku moja nilikuwa nafanya tawafu, tawafu alwadaa, yani nazunguka Alkaaba kuaga pale Baitullahi Alharam, nazunguka hivi. Sasa umma ni mwingi, basi yuko bwana mmoja nadhani Misri, ana mkewe kamshika hivi, wanazunguka wanatufu Alkaaba. Basi mimi nikasukumwa na watu. Unajua watu wa kule Nigeria wana nguvu, afu wakubwa wakubwa, wakuza. Nikasukumwa mimi, nilishindwa kupata balance ya kujizuia. Yule mama akaja kuangukia kifuani kwangu, mkewe yule jamaa. Jamaa kanuna, tuko Baitullahi Alharam shekhe. Kanuna shekhe, ananiambia vipi bwana, unashindwa kujizuia mpaka mke wangu anakuja kwako? Tena kwa Kiarabu fasaha. Nikamwambia ndugu yangu, tumeambiwa wala jidala fil haji, tukiwa hapa tusilete mijadala ya mambo ya ajabu ajabu. Akasema kwa Kiarabu, yani kama analeta aya nyingine, anasema na vile vile hakuna kukumbatia wake za watu kwenye hija. Mi kidogo aliniudhi, maanake amekuwa sasa analeta mfano wa wale jamaa makafiri waliokuwa wanaigiza eti wanataka kuleta maneno yanayofanana na Qur'an. Mimi nikamwambia ndugu yangu, umejisahau. Ina maana hiyo uliyotamka aya hiyo. Akaona subhanallah, kakosea sana. Basi hasira yote ikamuisha, akanipa mkono, akatabasamu, bwana tusamehe, bwana nimeteleza. Allahu akbar, takbir, Allahu akbar. Hao ndo watu wa kheri shekhe. Unamkosoa anaelewa hapo hapo na anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Basi mimi nikamfurahia yule jamaa, maana kuna mitihani kule shehe, naweza kupigwa kipepsi. Sasa ukipigwa kipepsi unataka kuonyesha mambo ya mashwati, haifai. Ukionyesha tu mambo yale, hija una utakuwa umeenda kutembea tu. Unatakiwa ustahimili tu kabisa. Hata mkikaa kwenye vumbi, rais wa nchi, mbunge, waziri, wote mnakaa hapo hapo, hakuna cha kusema huyu kwetu bwana mkubwa wala nini. Wote mnakaa hivyo hivyo tu. Cheo chako si huku bwana. Yaani kule watu wote wako sawa sawa tu, yaani hata hujui huyu rais wala huyu waziri. Allahu akbar. Kwa hivyo watukufu wa Islamu, tukumbushane sana, lakini katika kukumbushana kwetu tuangalie sana kwamba uchamungu unapatikana kwa hayo mambo manne waliyoyasema mabwana wakubwa. Kwanza, alkhawfu min aljalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu mtukufu kwa kufanya amri zake na kuacha makatazo yake. Pili, waridha bilqalil, na kutosheka kwa kichache. Halafu walamalu bitanzil, na kuifanyia kazi Qur'ani. Ilichosema Qur'ani unafanya hicho, ikikataza kitu unakiacha hicho. Mwisho, walistidadu liyaumi rahil, na kujiandaa kwa ajili ya safari ya akhera. Maana kuna watu wengine wanasahau kabisa. Wewe Muislamu unasahau kufa tena? Tutakufa kama si sasa hivi, baadaye.
Umejiandaaje? Maana binadamu kama tulivyosema mwanzo, kama mfano akijitikisa haumwi popote mwilini, halafu benki akaunti imenona kidogo, Mungu anamweka pending, anamweka pembeni Mungu, eti anajifanya ana yake namshughulisha. Mungu anaweza kuja kukupa mtihani mdogo tu shekhe, kijasho kikakutoka, kidole tu anaweza kukifanya kiumwe kidole tu shekhe, unaweza kukesha hata mwezi, kidole kinasumbua. Inna ba'sahu alimun shadid. Mwenyezi Mungu si wakutania bwana. Watukufu wa Islam, kwa kumalizia, kuna programu nyingi na leo ni Ijumaa, watu wanataka kwenda kupata chakula wapumzike, wengine waende warudi makazini. Kuna kiswa cha mzee wetu anaitwa Bwana Thabit ibn Ibrahim. Huyu Thabit ibn Ibrahim ndo baba yake Bwana Nu'man bin Thabit, na huyu Nu'man bin Thabit ndiyo Imamu Abu Hanifa, al-Imamu al-A'zam. Huyo ndo imamu mkubwa Abu Hanifa. Basi baba yake kilimtokea kiswa, kisikilize vizuri. Yule bwana ni mcha Mungu sana alikuwa baba yake Imamu Abu Hanifa. Sasa anatembea baada salati la Isha, njaa imemshika. Watu wasiosema na njaa zao, sikilizeni. Nazungumza kwa sauti kubwa, wako nje huko msikitini, watu wote wanasema na njaa zao. Njaa imemshika mzee Thabit ibn Ibrahim. Katika kupitapita akakuta shamba la mitufaha, shamba la maapple, mengine yamedondoka, mengine yameiva yako juu. Akajisahau, akachukua apple moja akalikata vipande viwili, kipande kimoja akakila. Anataka kukila kile cha pili, akakumbuka kwamba hii sio haki yangu, wala mwenyewe simjui mwenye kumiliki shamba hili. Kijasho kinamtoka kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu. Maana lazima ujue kwamba Mwenyezi Mungu anaona, kama alivyoambiwa Abu Jahali, alam ya'lam bi anna Allaha yara. Hivi huyu Abu Jahali hajui kwamba Mwenyezi Mungu anaona? Eti anakwenda kumtupia utumbo Mtume Muhammad, utumbo uliooza. Mtume anaswali, anamtupia utumbo pale anaposujudu. Maluni huyu. Wala Mungu hakumwacha, alimuonyesha miujiza pale. Alikimbia kwa Makuraishi akasema, jamani, yule Muhammad anatisha, uchawi wake si wa kawaida. Nimeona jambo pale mimi nikikwambieni nyinyi yani mtotoka mkuku hapa. Yule mtoto mchawi sana, sijui kasomea wapi mchawi yule. Aliona miujiza Sheikh. Katika baadhi ya riwaya inasemekana aliliona jitu kuanzia chini mpaka huko anakokwenda haoni mwisho wake. Alitoka mkuku Abu Jahali, laanatullahi alayhi. Wewe Mungu anasujudiwa, wewe unakwenda kufanya mchezo? Basi watukufu wa Islam, yule bwana kwa sababu ni muumini wa kweli, Mzee Thabit ibn Ibrahim akasema, hapana, hiki kipande cha pili sitokila mpaka nimuone mhusika aniidhinishe ni kile na anisamehe kwa kile nilichokula bila idhini yake, au nimrudishie mwenyewe hiki kipande na kile nilichokula anisamehe, nimuombe anisamehe. Mguu mosi mguu pili, mpaka kwenye kibanda katikati ya shamba kuna kibanda. Akagonga, akatokea kijana mmoja, akamuuliza, wewe ndo mmiliki wa hili shamba? Akamwambia, hapana mzee, ulikuwa na shida gani? Wewe niambie tu, wewe ndo mwenye shamba? Akamwambia, mimi siye, mimi mfanyakazi tu, nimeletwa tu kuja kusaidia hapa. Mwenyewe yuko maili 5 kutoka hapa. Sawa.
Nielekeze vizuri, mimi nina matatizo yamenikuta sasa hivi, kwa bahati mbaya tu yamenikuta. Mimi situmii kitu cha mtu bila idhini yake mwenyewe. Sasa njaa imenizidi, nikachukua, unaona hiki kipande cha tufaha, kingine ni chakula. Hivyo wewe nilidhani ndo mwenyewe nikuombe samahani. Sasa nielekeze kwa huyo mzee. Akamwelekeza. Alifunga safari bwana mkubwa yule mpaka kule usiku ule ule, akaenda akamgongea yule bwana mkubwa, akatoka akamwambia, shekhe, mimi nimekuja, nimetokea sehemu fulani, naitwa jina langu fulani bin fulani, lakini mtihani umenikuta. Mtihani gani bwana? Akamwambia, wewe si una shamba lako kijiji fulani? Eh, mimi bwana nilizidiwa na njaa, nikaenda nikachukua apple nusu nimekula, nusu ili hapa. Sasa ninachokuomba mzee wangu, kile kipande nilichokula unisamee, na iki hapa chukua mwenyewe, au uniruhusu nile unisamee tu kwa pamoja. Na nia yangu ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wetu. Yule mzee akainama akamwambia, sitokusamehe kuanzia duniani mpaka kesho akhera, sikusamehe bwana, labda kama utakubali sharti langu. Yule bwana kidogo akashusha pumzi, kama sharti hata la kuniua mimi niko tayari. Sharti gani mzee? Akamwambia, humu ndani mna binti yangu ana sifa tano. Ana sifa ngapi? Tano. Kwanza, mbaya wa maumbile, kaumbwa vibaya vibaya, havutii, hana mvuto hata chembe. Pili, kipofu. Tatu, bubu. Nne, kiziwi. Tano, kiwete. Huyo ukimwoa tu, ukikubali kumwoa, nimekusamehe fi dunia wal akhirah. Kazifikiria zile sifa, kaona huu uzuri si neno, huu uzuri si neno, mwanamke ni mwanamke tu, lakini sasa kipofu, kiziwi, bubu, kiwete, nitaishi naye vipi mimi jamani huyu mwanamke? Akamwambia mzee, mimi siko tayari kufanya jambo hilo, ila nakuomba kwa ajili ya Allah nisamehe. Akamwambia sitokusamehe mpaka ukubali hilo. Hilo ndo sharti langu. Kama hujakubali hilo, wewe nenda tu baba, tutakutana mbele ya safari. Yule bwana ndo anazidi kutetemeka. Unajua mcha Mungu ukimwambia mambo kama hayo, ikabidi akafikiria, akasema basi Mungu atanisaidia. Basi mzee, nimekubali, niozeshe. Yule bwana akamwozesha binti yake. Sasa baada ya nikah, baada ya akdi, akamshika mkono mkwewe, twende nikakuonyeshe sasa huyo mwanamke nilokuozesha. Yule bwana kanuna, manake kahuzunika. Yule mzee anacheka, hana hata habari. Wakaingia, akamwambia chumba hiki ndo kuna huyo mke nilokuozesha mwenye sifa zile tatu. Bismillahirrahmanirrahim. Kufika tu akasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akasikia salamu wa alaikum assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Akachanganyikiwa kidogo. Mzee sikasema bubu huyu. Akavua koti lake, alivaa koti akavua, akamwambia mke wangu, ili koti niweke wapi? Hakumwambia koti, hakumtajia, alimwambia hili niweke wapi? Anataka ajue anaona. Hili niliweke wapi hili? Akamwambia hilo koti mumangu, weka hapo. Akajua anaona. Anashusha pumzi taratibu taratibu, alhamdulillah nyingi tu, kimoyo moyo. Sawa. Sasa mke wangu, manake mimi nimekuoa tu sikujui wala, hebu simama nikuone kimo chako. Anaona kasimama, akasema kumbe sio kiwete. Sasa akamwambia kaa. Alipokaa akamfunua nguo ile alofunikwa, kuangalia shekhe, hasanatul manzar, hasanatul manzar, anatisha kwa uzuri.
Allahu Akbar, unatamani umwangalie tu mpaka kesho. Hamu haikuishi namna alivyopambwa na Mwenyezi Mungu, kaumbwa vizuri kweli kweli. Shekhe, Mungu si fundi wa kutengeneza watu shekhe. Mungu akiamua kutengeneza kitu shekhe, wewe mwenyewe unaweza kusema yani kama vile ulikuwa naye ukamwambia huyu nitengeneze hivi afu nigaie mie, yani kama hivyo yani. Yule bwana aliswali rakaa mbili kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, halafu akamuuliza mkewe, hivi baba yako ni mwongo mwongo eh? Akasema toka kuzaliwa baba yangu hajasema uongo. Kwani kasemaje? Akamwambia, kanambia wewe una sifa tano sijaiona hata moja. Akamwambia hujamuelewa tu mzee, kazungumza kwa logic ya hali ya juu. Hujamuelewa. Yule aliposema mimi ni kipofu, maana yake mimi siangalii vitu vya haramu. Aliposema mimi ni kiziwi, sisikilizi mambo ya haramu. Aliposema mimi ni bubu, mimi sisemi maneno ile ya kheri. Na aliposema mimi ni mbaya, yani ukiwa mtu mwema kwa watu wabaya wewe ni mbaya tu hata kama unang'aa. Na aliposema mimi ni kiwete, ina maana siendi mahala mimi isipokuwa pa halali. Babangu yuko sahihi. Akamkumbatia, wanapiga takbir. Hatimaye kwa mke mwema yule ndipo akazaliwa al-Imamu Abu Hanifa. Huyo ni babake Abu Hanifa, Bwana Nu'man ibn Thabit ibn Ibrahim. Kwa hiyo watukufu wa Islam, kwa kumwogopa Mwenyezi Mungu unaweza kufanya kosa dogo, Mungu akakuletea neema kwa kosa lile, lakini uwe umejitambua. Kwa hiyo tujitambue watukufu wa Islam, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aturekebishie mambo yetu ya dunia na akhera. Ukifanya kheri kwa ajili ya Mwenyezi Mungu unaweza kuiona ndogo, lakini siku ya Kiyama au siku ya kufa ndio utajua thamani yake. Wakati wa kutolewa roho unaonyeshwa malipo ya yale mambo uliyoyafanya. Unaweza kusikitika, mimi pale nilikuwa na 100,000 ujue, sema ndo nimetoa 5,000 tu, ningejua ningetoa nusu wa nusu, 50,000 ningetoa. Unaanza kusikitika, lakini masikitiko yako hayana maana yoyote. Sasa hivi ndo tufanye vitu, sio unaona sasa kidume kishateremka tena ndo unaanza kulalamika. Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wapi bwana, walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Mtu ataomba, e bwana, nipe muda Mwenyezi Mungu bwana, nitabadilika, nitatoa sadaka, nitakuwa miongoni mwa watu wema. Anajibiwa, Mwenyezi Mungu hatoichelewesha nafsi ya mtu yoyote muda wake ukifika. Muda ukifika utakwenda tu. Hata uwe mjumbe wa nyumba kumi kumi utakwenda tu kabisa. Hata ukiwa mwenyekiti wa serikali za mitaa. Almuradi muda ukifika hauna mjadala. Ndugu Waislamu, inshallah tujitolee kila mmoja katika sisi ulicho nacho. Sisi hatukulazimishi wewe, hatujui mfuko wako una nini, ila Mungu anajua wewe una nini mfukoni. Kama una kitu pia anakujua. Sasa ole wako uwe na kitu alafu uchune, wamejisemea vijana. Maana kuna wengine wanasema kabisa, hapa piga ua garagaza, hakitoki kitu hapa. Hivyo Mungu angesema piga ua garagaza, hapumui mtu hapa, tungekuwepo? Tusingekuwepo shekhe. Kama kipo wape, hakuna basi alhamdulillah. Alhamdulillah ala kulli hal. Kama hakuna, anakusanya tu basi, anafanya fujo tu basi, hataki hata kuhudumia watoto, familia. Ukiuliza fundisha tabu hao, leo nipo kesho sipo mimi. Bwana wewe, sasa wewe ukiondoka na maana Mungu ndo hayupo. Subhanallah. Watukufu wa Islam, khairu kalami ma qalla wa dalla, ubora wa mazungumzo ni yale machache yakatoa faida. Kwa hiyo.
Inshallah, kwa haya niliyosema, namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, kwa sababu sisi hatuna nguvu ya kuweza kufanya mema isipokuwa kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, wala hatuna hila ya kuweza kuyaepuka maovu isipokuwa kwa huruma ya Mwenyezi Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lil.